Ni kuwarushia wazazi mawe kwa kuondoka usiku usiku bila hata kuvuhugwa, bila hata ndoa. Hiyo ni kuwatupia au ni kuwarushia wazazi nini? Mawe, kwamba nyie wazazi hamfai, hakuna chochote, hamjanifundisha chochote katika maisha, ngoja nijiondokee usiku tu. Nukubatetereza bavyeyi. Mara kadhaa huenda tumeua mipango ya Mwenyezi Mungu. Napotoa mimba, sasa sijui unaitoa unaipeleka wapi? Mimi huwa situmii kutoa mimba, sasa kuua. Unapoua mtoto umeua mpango wa Mwenyezi Mungu. Fikiria kama wazazi hawa waza yeye zirakurikiranye fombora. Leo tungekuwa hapa.
Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni sana katika adhimisho hili la misa takatifu alasiri ya leo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayotujalia na anayoendelea kututendea katika maisha yetu ya kila siku, na kwa namna ya pekee tuungane na familia ya Bwana Francisco Mahehera ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya binti yao Gloria Francisco Mahehera. Lakini pia tunaungana na Gloria mwenyewe ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na uhai alivyomjalia, kwa zawadi ya wazazi ambao walimleta duniani kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na kumlea vizuri mpaka kufikia hatua hii ambapo anawashukuru na kuwaaga. Tuungane pia na Gloria huyo huyo anayemshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya wito wa ndoa takatifu ambayo amemjalia, na hivi leo atatuaga ili kwenda kuanza maisha hayo. Hivyo basi, kabla ya kuadhimisha mafumbo haya matakatifu, tuombe huruma ya Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha wa Mwenyezi Mungu na maondoleo ya dhambi, tukizijuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, eni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa mapaji yote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Tunakuomba utufundishe tutambue fadhili za wema wako mkuu, tena tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunakuomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Nafasi za kukaa, tukae tusikilize neno la Mwenyezi Mungu.
Somo la kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura ya 8 aya 55 hadi 61. Akasimama na kuwa
Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana. Milima na mabonde nitapita, Bwana usiniache, fadhili zako kwangu ni nyingi nyingi sana. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu ni upendo, tupendane kama vile alivyotupenda sisi.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Gloria oye! Mahehera oye! Na Stefania je? Kitagata oye! Muhinda oye!
Safi sana. Safi. Basi ndugu zanguni, niwalikeni tutafakari pamoja neno hili la Mwenyezi Mungu ambalo linatuongoza, ambalo linatusindikiza katika siku hii nzuri kabisa, siku muhimu kabisa ya familia ya Bwana Francisco Mahehera ambao leo wametualika mahali hapa kuungana nao kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi aliyowatendea katika maisha yao, na zaidi sana kwa zawadi ya binti huyo Gloria Utukufu ambaye leo wanamtuma. Sijajua wanamtuma wapi, ila leo wanamtuma aende huko yitunge atunge na bandi. Ndugu zangu, Waswahili daima wanatufundisha kwamba asiyeshukuru ni nani? Kafiri. Waarabu wanasema kafir. Kafir, yani mtu ambaye anaishi bila utaratibu, na kwenye Kiswahili fasaha wanaita mshenzi. Ndiye kafiri. Kwa hiyo asiyeshukuru ni kafiri, yaani ni mtu anayeishi bila utaratibu, anayefanya vitu ovyo ovyo, ambaye basi maisha yake hayana utaratibu. Lakini Waswahili hao hao wanatufundisha kwamba moyo usio na shukrani hufanya nini? Moyo usio na shukrani hukausha neema zote, baraka zote. Moyo usio na shukrani unakausha kabisa kabisa kabisa. Mtu anakuwa na anaishi kwenye ukame. Anaweza kuwa anaumwa, hajui kwa nini anaumwa, lakini kwa sababu hana shukrani. Anaweza kujikuta anafilisika mali zake, hajui kwa nini anafilisika, lakini ni kwa sababu hana nini? Hana shukrani. Anaweza kuwa ni mwanafunzi darasani anapata zero, uwezo anao, lakini anaona anapata zero zero, namba za viatu, hajui kwa nini, lakini anashindwa kusema asante Mungu kwa hii 50 ninayopata, asante Mungu kwa hii 40, kwa hii 90, kwa hii 100. Moyo usio na shukrani hukausha neema zote. Anaweza kuwa ni binti au mvulana, anakosa wachumba, hajui kwa nini, lakini ni kwa sababu hana nini? Hana shukrani. Moyo usio na shukrani hukausha neema zote. Na mwisho kabisa, Waswahili wanatufundisha kwamba kushukuru ni kufanya nini? Kushukuru ni kuomba tena. Unaposema asante, manake unasema ndasavye kandi. Ndiyo tafsiri yake. Sasa misemo hiyo mitatu ituongoze, itusindikize kuingia ndani ya tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo, ituongoze kuungana na familia hii na binti huyu katika moyo huo wa shukrani. Ndugu zangu, familia hii wametualika tuje kumshukuru Mungu pamoja nao kwa sababu ya binti huyo. Wanamwambia Mungu asante kwa zawadi ya mtoto. Kwanza familia imetambua kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sio kwa ujanja wako, sio kwa bidii zako, sio kwa afya yako kwamba una mtoto. Mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wangapi wana afya? Wangapi wana pesa? Wangapi wana hali nzuri ya maisha, lakini wanawatafuta watoto hawawapati. Wanawatafuta watoto mpaka kwa tochi hawawapati. Wangapi? Wapo wengi. Lakini ukiona umejaliwa mtoto, umshukuru Mungu, useme Mungu asante. Wazazi hawa hongereni sana kwa moyo wenu wa shukrani mnapomshukuru Mungu kwa zawadi ya binti huyu ambaye arabakengurukiye, na hivi leo anawaomba baraka zenu, mbariki na mumuombee, msindikize katika maisha hayo anayoenda kuyaanza, ili na yeye aje kuwa kama ninyi mlivyofuhugwa, na yeye mumufuhule leo, ili agende atambugweze, agende yeregwe. Tunamshukuru Mungu pamoja nanyi. Ndugu zangu, wapo wazazi wangapi hapa wenye watoto ambao watoto hao wanaolewa, Wanaondoka ondoka tu, lakini hawakumbuki kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tujifunze moyo wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Tusipomshukuru Mungu, tunafunga milango ya neema, tunafunga milango ya baraka. Lakini niwalikeni tuungane na binti huyu Gloria katika kuendeleza moyo wa shukrani katika maisha yake. Kwanza anamshukuru Mungu kwa kumuumba na kumleta duniani. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Uhai, zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu. Uhai, ndugu zanguni, ni mali ya Mungu mwenyewe. Ni mali ya Mungu, ndiye mwenye mamlaka juu ya uhai wa maisha ya mwanadamu. Tukio hili la leo litukumbushe hilo kwamba uhai ni mali ya Mungu na Mungu mwenyewe ndiye mwenye mamlaka juu ya uhai huo na sio binadamu yeyote yule. Na hivi basi neno la Mwenyezi Mungu litufundishe kupenda, kuheshimu na kuthamini uhai wa mwanadamu. Leo hii ulimwenguni kuna vituko vingi sana, vituko vingi sana, vituko vingi sana. Na kituko kimojawapo ni kile ambacho tunakisikia mara nyingi kwamba furani yakuye mwinda, furani yafomboye, furani yafomboye. Hicho ni kituko kimojawapo, kituko cha mwanadamu kujikabidhi mamlaka ya kimungu kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzake. Tuko hapa tumekusanyika, huenda wamo wahanga wengi hapa ambao wameshakumbwa na kadhia hiyo ya utoaji wa mimba. Kumbukeni kwamba uhai ni zawadi ya nani na ni mali ya nani? Sisi hatuna mamlaka juu ya uhai wa mwanadamu. Unaweza kuwa ni binti umecheza cheza ovyo ovyo bila kujiheshimu, ndi kubwa hiyo hapo. Suluhisho sio kwenda kuua. Suluhisho ni kukiri kwamba nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Usitende mara mbili dhambi hiyo. Sasa umezini, halafu unaenda tena unafanyaje? Unaua. Mungu akufanye nini? Kama yameshatokea huko, ati kabiri ntikaba, kabiri ntikaba. Tunawashukuru wazazi kwa kuwa mmeshiriki injili ya uhai kwa kumleta binti huyu duniani, na leo ametukusanya hapa. Imekuwa ni furaha, imekuwa ni shangwe kabisa, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uhai ni mali ya Mungu na uhai ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mara kadhaa huenda tumeua mipango ya Mwenyezi Mungu. Unapotoa mimba, sasa sijui unaitoa unaipeleka wapi? Mimi huwa situmii kutoa mimba, sasa kuua. Unapoua mtoto umeua mpango wa Mwenyezi Mungu. Fikiria kama wazazi hawa waza yeye zirakurikiranye fombora. Leo tungekuwa hapa, mpango wa Mungu ulikuwa umeuawa. Sasa tujiulize, wangapi na mara ngapi tumeua mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu? Na hiyo inajidhihirisha kwa namna mbalimbali, jinsi tunavyoona mauaji yanaongezeka, jinsi tunavyoona matumizi ya vidhibiti mimba kuongezeka, vijiti, madawa haya, vidonge, watu wanamezameza vidonge, lengo tu wanasema vidhibiti mimba, si ndio? Kuzuia mimba, lakini hivyo ni viua mimba, vinaua mimba. Mtoto anatungwa lakini hawezi kukua, anasongwa songwa, anauawa, anaporomoka, anashuka. Anashuka. Hivyo basi niwaalikeni tuendelee kuungana na familia hii kuwa watu wa shukurani, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tunaungana nawe Gloria unapomshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi wema ambao wanakupenda, ambao walikuzaa, wamekulea mpaka hapo ulipofika, na bado wanaendelea kukulea siku zote za maisha yao, wanaendelea kukulea. Unapowashukuru wazazi, Unapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Ndugu zangu, tujiulize tu, wapo mabinti wangapi hapa ambao kabla ya kuolewa wanakumbuka kusema Mungu asante kwa zawadi ya wazazi, kwa zawadi ya mchumba. Mungu asante, sasa naondoka. Na kinyume chake nukubanuga bavyeyi binonko, ni kuwarushia wazazi mawe kwa kuondoka usiku usiku bila hata kufuhugwa, bila hata ndoa. Hiyo ni kuwatupia au ni kuwarushia wazazi nini? Mawe, kwamba nyie wazazi hamfai, hakuna chochote, hamjanifundisha chochote katika maisha, ngoja nijiondokee usiku tu, nukubatetereza bavyeyi. Kwa hiyo basi, ndugu zanguni, tujifunze pia kwa binti huyu ambaye amekumbuka wema wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake na kurudi kwa wazazi kusema asante. Wengi tunatendewa makuu na Mwenyezi Mungu, lakini wanaokumbuka kushukuru ni wachache. Tumesikia katika Injili takatifu wakoma kumi, wakoma kumi, lakini wote wameponywa. Mwanzoni walikuwa wanalia, uturehemu, uturehemu, utuponye, utuponye, utupe wachumba, utupe wachumba, jamani, ndo muronga, ndo muronga. Sasa amemulonga, anaenda usiku usiku, aherekezwa ni bihuna. Lakini mmoja tu, mboni mpaye, mboni mpaye, huyo tu katika wengine pia amekumbuka kusema Mungu asante. Lakini wengi wamejaliwa wachumba, wamejaliwa hiki na kile, lakini kumrudia Mwenyezi Mungu na kusema asante, sio wote, ni wachache wanaokumbuka wema wa Mwenyezi Mungu. Daima ndugu zanguni, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Yote tuliyo nayo, hata sisi wenyewe ni mali ya nani? Vipaji, sijui vitu gani, mafanikio yetu yote yote yote, vyote viko mikononi mwa Mwenyezi Mungu na ni mali ya Mungu mwenyewe. Hivyo niwaalikeni tuendelee kumwombea binti huyu, tumwombee na mchumba wake vile vile, ili tunapomuaga leo basi bagendereregwe.
Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Bwana ametuandalia chakula bora, ndiyo mwili wake Bwana unaotolewa kwa ajili yetu. Hiki ni cha Kristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Ametuandalia kinywaji safi, ndiyo damu yake Bwana inayomwagika kwa ajili yetu. Inayomwagika kwa ajili yetu. Hiki ni chakula kilichoshuka Kwa karamu ya Bwana. Hiki ni chakula kilichoshuka toka mbinguni. Karibuni Wakristo, jongeeni kwa karamu ya Bwana. Ekaristi takatifu ni chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu ni chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu ni chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima wetu. Ndani ya Ekaristi, ndani ya Ekaristi yumo Yesu mwenyewe. Katika maumbo ya mkate na divai, maumbo ya mkate na divai. Ndani ya Ekaristi, ndani ya Ekaristi yumo Yesu mwenyewe. Katika maumbo ya mkate na divai, maumbo ya mkate na divai. Yesu alijifanya kuwa Ekaristi, pale alipogeuza mkate kuwa mwili wake na divai kuwa damu yake, kisha akawalisha na kuwanywesha wafuasi wake. Ekaristi takatifu ni chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu ni chemchemi ya uzima wetu. Chemchemi ya uzima wetu. Ndani ya Ekaristi, ndani ya Ekaristi yumo Yesu mwenyewe. Katika maumbo ya mkate na divai, maumbo ya mkate na divai. Ndani ya Ekaristi, ndani ya Ekaristi yumo Yesu mwenyewe. Katika maumbo ya mkate na divai, maumbo ya mkate na divai. Ndani ya Ekaristi tunapata uzima. Pale tunapomwabudu Yesu wa Ekaristi. Takatifu chemchemi ya uzima. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu ni chemchemi ya uzima wetu. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima. Ekaristi takatifu chemchemi ya uzima wetu.
Ee Mungu, umetujalia sadaka ya mwanao iwe chakula cha roho zetu, ituletee wokovu. Nasi tumekutolea sadaka hiyo kwa ajili ya kukushukuru. Tunaomba vipaji hivi vitutie nguvu na furaha, hata tuweze kukutumikia kwa uchaji zaidi, tuzidi kupata fadhili zako nyingine Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.